Fertilizer anayo hana? Ya kuiba pesa za damu anayo hana? Ya ufisadi anayo hana? Ya kuiba mashamba anayo hana? Na siku hizi nimeambiwa pale ana mpya ya kuiba bibi za watu pia. Na nataka nirudie hapa niulize, jamani, muangalieni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, umewahi kusikia ako na sifa ameiba shamba ya mtu?
Hakuna.
Ama ameiba mahindi ya mtu?
Hakuna.
Tupatane vizuri mpaka hapo. Mumewahi kusikia baba ametajwa kwa ufisadi?
Hakuna.
Iko?
Hakuna.
So mimi nataka mujue tofauti ya watu hao wawili. Ndio maana nimekuja hapa kuambia ndugu zangu, sisi tumemjenga Raila Amolo Odinga miaka mingi, sivyo? Kura zikihesabiwa za Raila Amolo Odinga kuanzia 2007, kura zetu ziko hapo kibao, sivyo? Inamaanisha kwamba ile nyumba ambayo inaitwa Raila Amolo Odinga tumeijenga na nguvu zetu. Tumeelewana mpaka hapo? Tumechimba msingi sisi, tukatia kuta sisi, tukatia madirisha sisi, tukatia milango sisi, tukatia dari sisi, tukatia choo sisi, tukatia tiles sisi. Sasa nyumba ishakuwa, tunataka kuingia tulale, mtu hajakwambia uhame. Yawezekana kweli? Yawezekana kweli? Na mimi nataka niseme hichi chama cha ODM chama chetu, msidanganywe na mtu akwambia sijui kile chama kina kama wenyewe, chama ni chetu. Tumeelewana? Chama ni nini? Chetu. Tumekijenga wenyewe kwa nguvu zetu. Tumeelewana mpaka hapo? Si tumekijenga wenyewe chama kwa nguvu zetu, sivyo? Sasa wakati huu mimi nawaambia ndugu zangu, tusitiwe fitina, tuhame mahali ambapo tumejenga wenyewe. Kesho, unajua katika kujenga uhusiano iko mambo mbili. Unajenga uhusiano sahihi ili muwe na future, yani siku za usoni, sivyo? Yani bibi yangu, nyanyangu huyu amejenga uhusiano, huyu ndio akajukuu akatuku, sivyo bibi? That is how our relationship is built. Umeelewana? Yani sisi na Raila tumejengana miaka nenda miaka rudi. Sasa ile inaenda kuiva, kuna mtu anakuambia umwache Raila alafu uanze kujenga uhusiano mpya.
Haiwezekani.
Na sasa hii mumejenga uhusiano to the point that tumejiona sisi, mimi najiona nimeiva na nangojea hivi Raila aingie apige siku zake, inshallah Mungu ampe umri, akimaliza hata mimi nataka hiyo kiti.
Utapata, utapata, utapata.
Hata mimi nataka hiyo kiti. So don't tell me nianze kujenga uhusiano na watu wengine na huyu baba tumemsaidia. Ikifika siku tunaambia baba tulikusaidia. Sasa na sisi tufanye nini? Hey! Halafu leo ananiambia mimi mwache, kimwache kivipi bwana? Inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Nyinyi mlomjenga Raila mkiambiwa mwache leo mtakubali kweli?
Haiwezekani.
Na tena huyo anayekuja kuambia ati mumwache baba, awaletea mtu hana mbele hana nyuma.
Wala
Tumeelewana? Tunaelewana mpaka hapo? Yaani wewe unayekuja kuambia watu wa Kwale ati waachane na baba, unaleta mtu ambaye hana mbele wala hana nyuma.
Shangaa.
Yaani wewe nataka nikwambie William Ruto, hata kama ulikuwa unataka kupeana watu wheelbarrow, si ungepeana 2013 basi. Yaani you have to wait 10 years, 10 years to give the people of Kenya wheelbarrow. Jamani, kama sisi tutapatana hapo. Kama kweli wewe unasema anasema, ungeyafanya 2013, si ungekuwa naibu wa rais?
Huko kitambo tangu aingie kwa.
Na unajua huyu William Ruto ana tabia urongo. Jana alikuwa Mombasa. Jana alikuwa Mombasa. Na jana akaanza kunisomea somea mimi. Anasema ati mimi napiga fujo, nasema ati yeye ni mnafiki. Nataka kurudia, hakuna mnafiki mkubwa kama wewe William Ruto. Nataka kurudia tena, hakuna mtu mrongo dunia hii kama wewe. Hakuna mtu mdhabdhabina kama wewe.
Tena sana.
Sivyo? Na niko na sababu. Jana hapo For Jesus alikuwa anaambia watu wa Mombasa ati yeye tarehe 10 akiingia kama rais Atarudisha utendakazi wa bandari Mombasa. Kwanza maswali mawili na maswali mawili wewe William Ruto. Swali la kwanza, huyo aliyokuambia utakuwa rais ni nani?
Sijui.
Swali la kwanza hilo. Swali la kwanza nini? Huyo aliyokuambia utakuwa rais nani?
Ni nani?
Tumpatana mpaka hapo. Swali la pili, si wewe ndio uliondoa hii bandari?
Ndio.
Huwezi kuwa wewe ndio shida na wewe ndio suluhisho. Wewe ndio uliondoa bandari, alafu bandari yetu, alafu tena usema nitairudisha. Wewe acha mchezo wewe. Na unajua mimi nazungumza niko na ushahidi. Wewe DJ unayo ile clip ile? Anayo DJ? Hebu sema, unajua zamani ulikuwa nikiwafinya finya, kiwaletea ufyonzi. Walikuwa wakifika Mombasa mpaka wanzungumze. Hii clip mnaisikia ilikuwa ni 2017.
Na ule sultani wa Mombasa anapiga makelele kule ati hataki ati ile ati sisi tutahamisha ati bahari tupeleke Naivasha. Hata wewe kama hujasoma, kuna mtu anaweza kubeba maji ya bahari atapeleke Naivasha?
Si operations ya port hapa Mombasa imehamishwa?
Ngoja ngoja DJ, oe. Haya sasa hiyo ilikuwa 2017, sivyo? Hamsikize huyu baradhuli jana. Hebu rudia. Tia ya jana.
Ule sultani wa Mombasa anapiga makelele kule ati hataki ati ile ati sisi tutahamisha ati bahari tupeleke Naivasha.
Tia ya jana.
Hata wewe kama hujasoma, kuna mtu anaweza kubeba maji ya bahari atapeleke Naivasha?
Si operations ya port hapa Mombasa imehamishwa, imeenda mahali ingine? Ni kweli ama si kweli? Mimi nasimama hapa kama William Ruto, na mimi nataka niwaambie kwa mapenzi ya Mungu, tarehe 10 mambo ya operation ya port ambayo ilipeleka kwingine tutarudisha hapa Mombasa.
Haya jina. Haya. Sasa basi wacha nikwambie wewe William Ruto, naambia wewe hata kama ukusoma, kumbe ukusoma wewe. Kumbe ambaye ukusoma wewe. He? Muyasikia wenyewe. Jamaa asubuhi asema hivi.
Jioni anasema kivingine.
Mimi nilimtizama juzi alipokuwa pale Makueni. Makueni alisimama akasema, oh, angalia jamaa, mtu akiwa mvasahau ni kama uje pale Kibarani pale. Si unaona barabara ya Kibarani pale Mombasa yajengwa? Kuna daraja ukipita yajengwa, sivyo? William Ruto akifika pale atasema, oh, serikali ya Jubilee hii tumeleta hii barabara, tumeleta hii daraja. Huyo Ruto huyo. Atembee, akifika Sabasaba akiona mashimo atasema hii serikali imefeli, haina barabara, mashimo. Ruto amua, amua wewe uko wapi? Mbona tukuelewi? Mara wewe serikali, mara ni upinzani. Mahindi yakipanda wamlaumu Raila. Raila hajakuwa serikali. Raila has never been in government. He has never been a member of Jubilee government. Raila ameshika mkono Kenya itulie, sivyo? Na isonge mbele, si namna hiyo, ili Wakenya wawe na amani. Na Raila hajakuwa katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Serikali ya Raila itakuwa kesho kutwa, baada ya wiki mbili ndio itakuwa serikali ya Raila. Na wale ambao hawajui, mtaona tofauti ya uongozi. Uongozi ambaye utatumikia watu, kuboresha maisha ya watu, itapigana na ufisadi. Mimi nimeambiwa hapa, natoka saa hii kule Lungalunga, watu wameniambia kuna watu wengi wameibia watu mashamba, wamechukua mashamba ya wananchi. Nataka niombe bahati yao mbaya sana, manake baba amesema waziri wa ardhi naweza kuwa mimi. Tukitoboa namna hii, kama umeramba shamba ya mtu, chuma chako kimotoni, my friend. Tumeelewana? Nataka kuambia watu wa Msambweni hapa, hata nyinyi mjipange. Mkisikia mtu anaramba shamba la mtu, mniambie tu. Mumeelewa? Mniambie shamba lime, na mimi nafanya nini? Na deal nao, kudeal nao. Tumeelewana? Mnajua mimi ni mtu mnoko, mimi ukiniletea noma na kuletea noma. Ukiniletea mbaya na kuletea. So nimekuja hapa kwa niaba ya Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana tutampigia baba kura sisi. Tumekubaliana hapa. Na nataka niwaulize, mtapigia jeshi la baba kura? Profesa Hamadi Boga ataingia kuwa kama gavana. Nataka niwaambie namna hii na munielewe.
Faida ya kumpigia Boga kura moja ya kwanza ya muhimu, hata kwangu mimi, mfano akija kwangu katika ofisi, kama niko serikalini, sina haja kuulizwa huyu ni Boga. Akiingia tunajua, ah, profesa vipi bro, habari ya Kwale, biashara inaendelea, sivyo? So huyu Boga mkimpigia kura apate ugavana na aende katika Ikulu, baba akimwona tu anaambia kijana yangu Boga.
Iko hivyo.
Hana haja ya kusema Your Excellency, mimi ndio Profesa Boga, mimi ndio gavana wa Kwale. Ana uhusiano na rais tayari, sivyo?
Iko hivyo.
Na hao si wanatoka manufaa kwetu sisi wote, kwako wewe kana kukutetea, hana haja ya kupanga mipango, sivyo? Ndio maana nimekuja hapa kuwasihi yale aliyosema Ruto hapo juzi yote ni ya urongo, hakuna ukweli hata robo. Tumeelewana?
Twayajua.
Tumeelewana? Na msihadaiwe, msihadaiwe. Mimi najua leo kuna watu kesho watakuja weke mkutano, na jambo la kwanza watasema, oh, Hassan Joho asije Kwale huku kutu, anasema ati si, wanasemaga nisije ati kufanya nini? Ati kutawala.
Kutangia.
Anasema usije kutawala Kwale. Mimi sitaki kiti Kwale mimi. Mimi nina kiti Mombasa. Nilipigiwa kura Mombasa. I have not come to run for a seat in Kwale. Hawa wanaopigania viti wote ni watoto wa wapi? Wa Kwale. Na ajabu lingine, hawa wengi wanaosema hivyo Hassan Joho asije Kwale ni majirani zangu kule Mombasa.
Iko hivyo.
Naambia siri, wanajidai huko na mdomo, mimi sina fitina tu, lakini ni majirani zangu kule Mombasa.
Niwaambie.
Nikiangalia balcony naona nyumba fulani ile na ya fulani, alafu akija huko ajidai na mdomo mrefu. Huo mdomo haujengi, sivyo? Kenya hii watu ni wamoja na wafaa wajenge umoja. Don't tell me. Mbona mimi sahii jana walikuwa Mombasa wakikampenia watu yao ya ile chama yao sijui inaitwanga nini? Mbona